Mtazamaji wa Mlimani TV, nikukaribishe katika Dunia Duara ya siku ya leo inayokuletea mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, na bila kusahau dira ya michezo kimataifa. Msomaji wako ni mimi Rausat Swedi. Nikiangazia kunako habari za kitaifa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema ukarabati wa soko la Kariakoo lililoungua na ujenzi wa soko jipya la ghorofa 6 utaanza baada ya Disemba 9 baada ya mkandarasi kupatikana. Miriam Olodi na taarifa zaidi.
Ameyasema hayo wakati wa hafla ya kukabidhi hundi shilingi bilioni 2 kwa vikundi 97 vya ujasiriamali, ambapo amesema Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi bilioni 28 kwa ajili ya ujenzi wa soko hilo.
Pongeze uongozi wa jiji la Dar es Salaam, mstahiki meya na madiwani wenzako. Kimsingi jiji la Dar es Salaam mnafanya vizuri sana katika utoaji wa mikopo. Halina ubishi hata kidogo, halina ubishi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Gwilabuzu Ludigija amesema halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tangu mwaka 2018 hadi 2019 imeweza kutoa jumla shilingi bilioni 16 mpaka Juni mwaka huu, ikiwa vijana wameweza kunufaika kwa 4%, wanawake wajasiriamali 4% na watu wenye ulemavu 2%.
Ambavyo mmeona hapa leo kubwa, tumekuwa hapa kwa ajili ya maonyesho ya wajasiriamali wadogo wadogo wale ambao wameweza kunufaika na mikopo ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambapo vijana wameweza kunufaika kwenye mikopo ile ya 4%, wanawake 4% na walemavu 2%. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tangu 2018-19 imeweza kutoa mikopo yenye jumla ya shilingi bilioni 16 mpaka Juni 2021. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya maonyesho kama haya, kwanza wakutane wajasiriamali ili waweze kubadilishana mawazo na uzoefu wa namna ya kufanya kazi na mwisho kujipatia faida na kurejesha mikopo. Lakini vile vile kupitia maonyesho haya tunakuwa tunatoa mikopo. Leo tumetoa mkopo wa bilioni 2 kwa ajili ya wajasiriamali wengine. Kwa hiyo tunataka hawa wanaonufaika na mikopo wanaopata leo waone wenzao namna ambavyo wamefanikiwa katika mikopo ambao waliipata.
Naye mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Jumanne Shauri amesema utoaji wa fedha hizo ni maelekezo kutoka serikalini katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri ya 10% kwa ajili ya kuwapatia wajasiriamali katika kuwawezesha kufanya biashara zao na kufikia uchumi wa kati.
Tumetoa fedha leo kiasi cha bilioni 2 kwa ajili ya vikundi 97 vya wajasiriamali, na vikundi hivi vimegawanyika kwenye wanawake, walemavu na vijana. Fedha hizi kama mnavyofahamu ni maelekezo ya serikali kwamba kila tunapokusanya tutoe 10% kwa ajili ya kuwapa hawa niliowataja. Kwa hiyo sisi kwa kota hii ya kwanza na kota ya pili tumekusanya fedha ambazo kizipigia hesabu zake ni sawasawa na bilioni 2. Kwa hiyo ndio tumezitoa leo. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla kwa kushiriki na sisi katika kutoa fedha hizi. Lakini fedha hizi kama unavyoziona zimesaidia wananchi wengi kujikwamua na umaskini.
Lakini je, wajasiriamali wana yapi ya kuzungumzia kuhusu utoaji wa mikopo hiyo?
Kitunda hapo tumeshukuru kupata fursa ya kualikwa kwenye maonyesho haya, na sisi sasa tunaweza kukaa tumejulikana, na pia tumeomba mkopo ambao tukiupata tuboreshe zaidi kazi yetu na kutanua masoko, pia kuajiri vijana wengi zaidi tofauti na sasa ambao tunao. Kwa hiyo nachukulia kama fursa na nashukuru na naomba watuwezeshe kweli, tunahitaji msaada wao kweli, tunafanya kazi ambayo inaonekana.
Majina yanaitwa Melina Venant. Sisi tuna group letu linaitwa Jatas, tunatokea Kiwalani, ni vijana tunajihusisha na usindikaji wa unga wa muhogo, na tuna mashine yetu pale ambayo inaturahisishia, tunasaga wenyewe, tunaandaa wenyewe na tunapaki. Pia tunajihusisha na mambo ya culture, tunauza heleni, bangili, cheni, perfume na mikeka ya kisasa na pia na vitu vingine kama mafuta ya nazi. Tumejihusisha na vitu vingi sana. Na sisi ni vijana chipukizi ambao tumeingia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo karibuni Kiwalani.
Miriam Olodi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tuangazie katika habari nyingine inayosema Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na taasisi ya Friedrich Ebert Stiftung wameadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo mkurugenzi wa TAMWA Dr. Rose Reuben amesema rushwa ya ngono vyuoni ni chanzo cha kuwa na wahitimu wasio na tija kwenye sekta ya ajira. Akli Mkumbata na taarifa zaidi.
Katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na Friedrich Ebert Fest Tanzania wameadhimisha leo hii, ambapo mkurugenzi wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania Dr. Rose Reuben amesema kuwa rushwa ya ngono vyuoni ni chanzo cha kuwa na wanafunzi wasio na tija katika sekta ya ajira.
Tumeona pia zipo changamoto za kukabiliana na aina hii ya ukatili. Kwanza, ukimya, lakini pia wahanga wengi hushindwa au kuhofia kutoa ushahidi na kuzungumza suala hili. Lakini pili, ukosefu wa takwimu zitakazowezesha wadau kufanyia kazi aina hii ya ukatili.
Kwa upande mwingine, Dr. Rose Reuben amekemea vikali ukatili kwa njia ya mtandao.
Wakati huo huo, tunakemea vikali ukatili kwa njia ya mitandao unaoendelea. Tumeona na tumesikia, wakati mwingine sisi ndio tumekuwa waanzilishi wa ukatili huo huo. Kutumia picha za wanawake vibaya, kutumia lugha dhalili kwa kundi fulani mitandaoni, picha za watoto na kuweka maudhui yanayomdhalilisha. Haya ni baadhi tu ya matendo yanayochagiza ukatili wa jinsia mitandaoni. TAMWA ni wanahabari na wanahabari ni TAMWA.
Kauli mbiu ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ni ewe mwananchi, pinga ukatili wa kijinsia sasa. Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Akli Mkumbata. Na sasa tuelekee huko mahakamani ambapo mahakama ya Afrika imesikiliza kesi 14 na kutoa hukumu kwa kesi 8 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Joan Mtawa.
Akizungumza katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Onesmo Olengurumwa amesema kila Mtanzania ana haki ya kushiriki katika mahakama ya Afrika.
Onesmo Olengurumwa, mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Kwanza kabisa tunashukuru kwa mahakama kuwa sehemu ya sisi leo hapa Dar es Salaam na kutoa maamuzi yake mbele ya Watanzania. Ni jambo ambalo tunashukuru, na mahakama yetu kule Arusha angalau sasa hivi wamesogea kwa Dar es Salaam ili kutoa nafasi ya watu wengi kushiriki. Kwanza kabisa tufahamu kabisa kwamba ni haki ya kila Mtanzania, kila mwananchi wa Afrika kushiriki kwenye mahakama hii. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tumepata fursa, na maamuzi yanayotolewa haya ni yale ambayo wakati Tanzania inajitoa yalikuwa bado yanaendelea. Kwa hiyo tumeona kabisa kati ya maamuzi 14 yaliyotolewa leo, 8 yametoka Tanzania. Ni jambo ambalo tunafarijika kwamba Watanzania wamefahamu haki zao, Watanzania wanakwenda mahakamani, wanakwenda kulalamika pale wanapoona kwamba kuna haki labda pengine katika mahakama za ndani haikuweza kufanyiwa haki. Hiyo ndio tunachokisema uhuru wa Tanzania au nafasi au haki ya Tanzania kufikia haki, access to justice, kwamba wakiona haki humu ndani haitendeki, basi wanatafuta hiyo haki kupitia mahakama zingine za nje au za kikanda ambazo Tanzania ni sehemu ya.
Aidha, amidi wa shule ya sheria katika Chuo Kikuu Dar es Salaam, Profesa Amudi Ismail Manyamba amesema kesi zimezungumziwa kwa upana na maamuzi yaliyofanywa yamefanywa vizuri na kushauri serikali yetu kuangalia namna ya kutatua kesi.
Wake mahakama hii imeundwa na Jumuiya ya Afrika, Africa Union, chini ya mikataba. Na kwanza kabisa tunajivunia kwamba rais wa mahakama hii ni Mtanzania, ni Mheshimiwa Abudi ndio rais wa mahakama hii. Na ndio maana kwenye zile kesi ambazo zinahusiana na masuala ya Tanzania, kesi ambazo Watanzania wamekwenda kwenye kutafuta haki yao pale, yeye kwa taratibu na sheria na kanuni za mahakama haruhusiwi kusikiliza. Kwa hiyo kesi hizi zimezungumziwa kwa upana, mahakama inatoa tu maamuzi. Maamuzi yenyewe kama mtakavyokuja kusikia baadaye au mtakavyoona kwenye tovuti ni kwamba baadhi ya maamuzi ya mahakama kuu na mahakama za rufaa za Tanzania, maamuzi yao yametenguliwa na mahakama hii. Kwa hiyo ni jambo la kufanyia kazi kwanza, kutokana na kule kutenguliwa kwake tu zile hoja, kwa sababu ni mawakili wa serikali wanakuja hapa kutetea serikali, inabidi kuziangalia kwa undani kidogo. Hoja zenyewe huwezi kusema hazina msingi, zina msingi, na nadhani Kuna umuhimu wa taasisi zetu hususan mwanasheria mkuu wa serikali na Solicitor General kuangalia upya namna ya kukabiliana na kesi kama hizi.
Kwa upande mwingine, wanafunzi wa sheria kutoka Chuo Kikuu Dar es Salaam wamekuwa na mtazamo wao juu ya Mahakama ya Afrika na ushauri kwa wanafunzi wenzao.
Jina langu ni Catherine Mkama, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 Shule Kuu ya Sheria, nikichukua bachelor degree, I mean Bachelor of Laws at that School of University of Dar es Salaam, School of Law. Nimevutiwa na nimehamasika sana kufika hapa kwa sababu nikiwa mwanafunzi wa sheria, leo ilikuwa ina umuhimu mkubwa sana kufika hapa kwa sababu ilikuwa ni sehemu pekee ya kujifunza namna gani ambavyo Mahakama ya Afrika kuhusiana na haki za binadamu inavyofanya kazi. Zaidi ya yote, nawasihi wanafunzi wanaosoma sheria, wanasheria wabichi na hata wale wabobevu kufika katika matukio kama haya, kwa sababu hapa unaweza ukajua ni jinsi gani ambavyo Mahakama ya Afrika kuhusiana na haki za binadamu inavyofanya kazi, inavyotoa judgments na kila kitu kwa namna ambayo inatujenga sote na kutufundisha zaidi. Lakini ushauri wangu, ningependa mahakama itoe hukumu zake kwa uharaka zaidi, kwa sababu ukiangalia kesi nyingi zimekuwa file, application nyingi zimetumwa kuanzia mwaka 2016, 2017, lakini leo ndio siku ambayo hukumu inatolewa. Zaidi ya miaka 4 mtu anasubiri judgment, kitu ambacho kama mahakama kubwa ambayo tena inasimamia haki za binadamu inakuwa haitendi sawa. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu pekee.
Rahim Rwegoshora ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma sheria mwaka wa 4 na kitivo pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na dini wangu ni Profesa Majamba. Kwa mujibu wa swali uliuliza ni kwamba nchi au wanajamii inabidi wajifunze kitu kimoja kwenye swala la sheria. Sheria ni kitu kigumu sana ambacho kinahitaji kusoma sana, si ndio? Na ndio maana mara nyingi unakuta kwenye jamii mahakama inaweza ikatoa uamuzi, si ndio? Lakini mwanajamii akaja akachukulia kama labda mahakama imekula rushwa, si ndio? Au labda haki haijatendeka. Sasa sheria ni kitu kipana ambacho kina michakato mingi, yani procedure za kutosha. Ndio maana unakuta mwisho wa siku unaweza kuwa na haki kwa upande mmoja, lakini ukienda mahakamani kuonekana haki yako hujaipata kwa sababu aidha umekosea njia sahihi ya kuweza kupata haki yako. Kwa hiyo nikija kwenye swali la muulizaji ni kwamba mahakama zetu sio kwamba hazijui kutafsiri sheria wala kwamba wanasheria wetu hawajui kutafsiri sheria. Hapana. Ni kwamba kwenye sheria kuna mambo mengi. Unaweza ukaenda mahakamani ukapresent kitu na mahakama ikakusikiliza ikatoa haki yako vizuri, lakini unavyoenda juu zaidi, kwa sababu sheria mahakama zetu zinavyotoa haki ni kwamba kuna kwenye mfumo wa kimahakama kuna kwa ndani kuna mfumo wa kimahakama ambao kama ufuatavyo. Ni kwamba tunakuwa tuna mahakama za mwanzo, tuna mahakama za wilaya, tuna mahakama kuu na mahakama ya kukata rufaa, si ndio? Au mahakama ya rufaa. Sasa katika hizi mahakama zote mtu anaweza akaanzia kwenye mahakama ya mwanzo akapata haki, akaona hajalizika akaenda kwenye mahakama ya wilaya, akitoka hapa anaweza kwenda kwenye mahakama kuu, akitenda kwenye mahakama ya rufaa, ndo mahakama ya mwisho kwa nchi ya Tanzania. Na maamuzi ya mahakama ya Tanzania yanakuwa yanafunga mahakama zote za chini. Kwa hiyo that means hakuna mahakama tena nyingine ambayo inaweza kutengua maamuzi ya mahakama kuu. Lakini sasa kwa sababu mara nyingi unakuta watu hawajalizika, sheria ikaamua kwenda mbali zaidi, ikatengeneza kitu kinaitwa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, si ndio? Sasa tukija katika effect, madhara ya maamuzi ya Mahakama ya Afrika, kwa mujibu wa swali lako ni kwamba maamuzi yanayotolewa kwenye mahakama ya Afrika hayafungi mahakama ya rufaa kisheria, yani hayafungi mahakama ya rufaa, si ndio? Kwa tafsiri yake nyingine ni kwamba maamuzi yanayotolewa na mahakama ya Afrika hayaendi kufunga maamuzi ya mahakama kuu, mahakama ya rufaa, mahakama kuu na mahakama ya wilaya na mahakama ya mwanzo, ila tu yanamsaidia huyu mwananchi aliyekata rufaa kwenda kule, si ndio? Na kula akati rufaa anakwenda kufanya application, ni maombi binafsi kwenda ili ile mahakama iende kupitia tena upya, si ndio? Waangalie kwamba huyu mtu je, kuna haki gani ambayo hajaipata au sisi tumpe. Wao watengui maamuzi ya kule chini, ndio maana anaenda kufile application. Ile sio kukata rufaa. Ndio maana kama ulikuwa unasikiliza pale kwenye kesi zote ambazo zilikuwa zinasomwa na ile mahakama ya Afrika, walikuwa wanasema ni application namba fulani ya mwaka fulani.
John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa tuangazie katika habari za kimataifa, ambapo boti ya kwanza kutoka bandari ya Libya ya Misrata imeanza safari zake kuelekea mji wa bandari wa Izmir, Uturuki, ikiwa ni miaka 40 tangu safari ya mwisho kufanyika. Sofia Mwilawa na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Libya haijapata huduma za boti za kimataifa kwa takriban miaka 25. Safari za baharini pamoja na zile za ndani nchini humo zilisimama kuanzia mwaka 2011 mara baada ya mapinduzi yaliyomuondoa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Boti ya kwanza kutoka bandari ya Libya ya Misrata Jumatano imeanza safari zake kuelekea kwenye mji wa bandari wa Izmir nchini Uturuki, ikiwa ni miaka 40 tangu safari ya mwisho kama hiyo kufanyika nchini humo. Safari za boti ambazo huchukua saa 48 kufika Uturuki zimefufuliwa tena na kampuni ya Libya ya Kavalai, ambapo boti hiyo ya kwanza inatarajiwa kurejea Libya Disemba 7. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, ambaye yupo ziarani nchini Nigeria, amekosoa vikali marufuku ya usafiri ya nchi za magharibi dhidi ya nchi za Afrika mara baada ya kugundua aina mpya ya virusi vya COVID-19. Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Abuja na mwenyeji wake Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria, viongozi hao wameeleza kutoridhishwa na marufuku hiyo pamoja na viongozi wa Cote d'Ivoire, Ghana na Senegal. Aidha, Ramaphosa amesema janga la virusi vya korona ni janga la kimataifa, hivyo basi linahitaji nchi zote zishirikiane na kufanya juhudi kwa pamoja ili kulishinda janga hilo. Mimi ni Sofia Mwilawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, na sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tena tutaangazia katika dira ya michezo kimataifa.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea tena na sasa tuangazie katika dira ya michezo kimataifa. Kocha mpya wa Manchester United amepewa kibarua cha kumshawishi huku akiahidiwa kuongezewa kitita cha euro milioni 10 endapo atamshawishi nyota Dortmund Erling Haaland kutua katika klabu hiyo. Kwa taarifa hii na nyingine tuungane na mwandishi wetu Daudi Kashinje.
Mkataba wa kocha mpya wa Manchester United Ralf Rangnick unatajwa kuwa na kipengele cha kumwongezea Mjerumani huyo kitita cha euro milioni 10 kama bonus ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 26 za Kitanzania ikiwa atafanikiwa kumshawishi mshambuliaji wa Borussia Dortmund Erling Haaland kujiunga na klabu hiyo. Kocha huyo wa mpito ana uhusiano mzuri na baba mzazi wa Haaland Alf-Inge aliyeshirikiana na Ralf Rangnick kukamilisha uhamisho wa Haaland kutua Salzburg ya Austria akitokea Molde ya Norway mwaka 2019 wakati Rangnick akiwa mkurugenzi wa michezo wa Red Bull Salzburg. United inaamini uwepo wa kocha huyo utarahisisha usajili wa star huyo wa Norway mwenye umri wa miaka 21 anayegombewa na klabu kubwa duniani zikiwemo Real Madrid, Barcelona, PSG, Manchester City na nyinginezo. Mashetani hao wa jiji la Manchester wamepanga kukamilisha uhamisho huo mwishoni mwa msimu kwa dau la zaidi ya euro milioni 110 ambazo ni zaidi ya bilioni 280 kwa pesa ya Tanzania. Licha ya uwepo wa Cristiano Ronaldo, United wanalenga kuimarisha safu ya ushambuliaji klabuni hapo katika wakati ambao timu inashika nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu ya England. Mshambuliaji huyo mwenye urefu wa sentimita 191 ni mmoja wa wachezaji tishio katika Bundesliga tangu ajiunge Na Borussia Dortmund mwanzoni mwa mwaka 2020 akitokea nchini Austria. Tayari kocha huyo wa muda wa mashetani wekundu amekabidhiwa kibali cha kufanya kazi nchini England. Hata hivyo, hakukiongoza kikosi hicho kwenye mchezo wa leo dhidi ya Arsenal. Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, ni taarifa yake Daudi Kashinje inayotupa wasaa kuhitimisha Dunia Duara ya siku ya leo. Mtazamaji wa Mlimani TV, ni kusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram na YouTube @MlimaniTV. Kwa niaba ya wote walioshiriki Dunia Duara ya siku ya leo, jina langu ni Rausat Swedi. Hadi wakati mwingine.